Kumbe unijui mimi eh? Umetoka wapi?
Ah, mimi nadhani unapajua nilipotoka.
Nakuulizaje, umetoka wapi?
Nimetoka kuongea na Rose.
Mazungumzo gani hayo?
Nadhani unayafahamu. Na kama hauyafahamu basi haina haja kuyafahamu. Maana ukiyafahamu yatakutia mauzi tu na hasira. Alafu atakuwa haina maana yote yale.
Nakuulizaje, mazungumzo gani mnaongea?
Feti, mimi kama binadamu nakwambia kila siku kuna muda nafika nachoka. Tangu mwezi uliondoka mpaka leo hatujaonana, tunaonana leo hivi hapa. Mimi kuna muda natamani kukaa na mtu ninayempenda karibu, kuzungumza naye, kuongea naye, kufanya naye na kuongea masuala mengi tu ya maisha. Lakini unipi nafasi hiyo, unanipa kwa ufinyu na kwa udogo zaidi. Sasa mimi nafanyaje sasa Feti? Nimetoka kuongea na Rose tu, mambo ya kawaida kama kujifariji na kujiliwaza mwenyewe binafsi.
Nilishakwambiaga sitaki uwe na mahusiano na binadamu tofauti na mimi.
Sawa, sijakataa hilo swala. Nimejitahidi kuonyesha upendo wote. Nimejitahidi kuonyesha jinsi ninavyokupenda. Lakini wewe hutaki ninavyotaka mimi. Hutaki mimi ninakwambia. Mimi nafanyaje sasa? Mimi bwana, ndugu zangu wananishauri nioe na nataka nioe leo kesho, lakini wewe upo against na masuala wanaongea ndugu yangu. Mimi sina la kufanya kwa kweli mbele yako.
Unajifanya jeuri, ushaota mapembe sasa hivi eh?
Hapana.
Kumbe unijui mimi eh?
Ah!
Ah, Nyechenche. Mwenzako Lucho saizi huko ni wakati mgumu sana. Ni wakati ambao anatamani kufarijiwa, kushikwa mkono. Ni wakati ambao anatakiwa kuoneshwa na thamani kwamba wale watu wanaowapenda wawe karibu yake kivyovyote vile, na atambue kwamba wanamjali hata wakati wa shida, si wakati wa raha tu. Yaani ni wakati ambao anahitaji watu kuliko pesa. Ni wakati ambao anahitaji faraja kuliko kitu chochote, kwa sababu kipindi cha matatizo ni wakati ambao unatakiwa ushikwe mkono. Lucho anakuhitaji sana, na mimi pia nakuhitaji sana. Uende ukamwangalia Lucho, umpe moyo, umpe faraja, muangalie anakula nini, anafanya nini, umsaidie hata kumsogezea kitu. Sijui umenielewa binti yangu Nyechenche.
Nadhani kwa sasa huoni Lucho, ila kutokuona si kwamba umepoteza kumbukumbu. Nadhani unaikumbuka kabisa ile siku ambayo ulikuja pale nyumbani tukaongea, ukaondoka na maneno ya fedhea, jeuri na kejeli, dharau, kama mimi sio ndugu yako. Ona kilichokukuta ndugu yangu. Kwa hiyo kwa sasa una plani gani?
Kwa hili jambo lilonitokea, acha tu nijipe lawama mwenyewe, kwa sababu mwanamke ambaye nilikuwa namwamini na kumpenda sana amenipa ulema huu. Na tangu anipe ulema hakuwahi kutokea tena mbele ya macho yangu. Kiufupi amenipa sababu ambayo sikustahili kabisa.
Na kinachosemekana ni kwamba wewe huyo mwanamke ambaye ulikuwa unamng'ang'ania ndio ambaye amekupa upofu, si ndio? Ndio maana nilikuwa nakwambia mjomba Kisiroti hawezi kutuchukia sisi. Mjomba Kisiroti ametulea sisi tangu tukiwa wadogo, wazazi wetu pale walipotuacha. Leo hii mjomba Kisiroti hawezi kuwa mbaya kwetu.
Ana mjomba Kisiroti anaukataza jambo, ni kwamba hilo jambo ni baya kwa sababu yeye ni wa kwanza kuliona jua kuliko sisi. We mjomba anakuambia achana na wewe mwanamke, unamdharau, unayafanya yote ambayo unayataka wewe. Sasa ona sasa matokeo yake ndio haya.
Mjomba, yaani nimekusikiliza. Yaani tukao umekuja hapa nimekusikiliza unaongea mambo ya Rucho, mambo ya Rucho. Nikajua hapa utakuja hapa una pointi ya maana, kumbe unaleta mimi mambo ya Rucho. Rucho kipindi bado mzima alikuwa anitaki. Sasa hivi amepata kilema, mimi ndo nikae naye, si ndio? Mimi hivi kweli naweza nikaa na mtu kilema yule?
Kwa sasa sina mtu wa kumpa lawama. Nilaumu nafsi yangu na kujilaumu mwenyewe tu, kwa sababu hii tatizo limetokea ndani ya mikono yangu. Sina kumlaumu, ila kinachoniuma ni kwamba daktari alipoongea sina tena uwezo wa kupona. Sio kinachoniuma, kwa sababu mimi bado kijana mdogo, nahitaji kutengeneza familia yangu, kutengeneza maisha yangu, lakini kwa sasa sielewi natengeneza vipi mimi maisha yangu.
Sawa, tatizo lishatokea, ila kikubwa kwamba kwa sasa sina muda sana wa kukaa hapa. Sawa, kwa wakati mwingine tutaonana, tutajua tunafanyaje au tunashauriana vipi.
Sawa, niache basi hata buku ndugu yangu.
Pole sana. Kwa buku nitakuongopea, hilo tatizo ndo kwanza linaanza, mara hiyo naanza kuomba hela. Pambana kwanza, bado yani hajafika hata kati.
Sana unanitia nuksi tu hapa mjomba.
Nuksi gani tena hapo?
Ndio nuksi, mimi siwezi kuwa na yule. Mimi siwezi kuwa na yule kipofu. Afu naomba uondoke kwetu mjomba.
Eh?
Vipi kwani? Afu wewe umemtuma mjomba wako aje kwetu sisi, aje aseme kwamba nini?
Rozi, umekuja hapa mimi na matatizo. Basi anza hata kunisalimia, lakini wewe unakuja tu unaanza kunitukana, haina maana hiyo. Kuwa mstaarabu basi Rozi. Unihurumia hata kwa hali yangu.
We salamu kitu gani? Sema ulichoniitia.
Ah, Rozi, mimi sasa hivi na matatizo. Na kama na matatizo nahitaji kupata mtu wa kunisamia mimi na matatizo yangu, kwa sababu mimi sasa hivi natakiwa mtu wa kuniangalia mimi nakula nini, mimi navaa nini, mimi naoga nini na mimi nalala wapi. Nisipokuwa na mtu wa karibu kuniangalia, maisha yangu yatakuwa shida sana. Hivi hapa na ulema, nitakuwa niwe na msimamizi. Pasipokuwa na msimamizi nitapata shida sana, na hakuna mtu mwingine wote zaidi ya wewe Rozi, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuoa. Kwa hiyo naomba Rozi uwe msimamizi wangu wa maisha yangu kuanzia leo.
Yaani kipindi kile ulikuwepo, yani ulikuwa mzima. Ulikuwa unitaki, hujai kuona thamani yangu mimi. Leo hii umekuwa kipofu ndio unajifanya oh, unajua mimi thamani yangu mimi, si ndio manake? Eh? Sikia wewe kipofu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kumtuma mjomba wako kuja kuniambia upuzi kama huo. Yaani sitaki naweza kusikia hizo porojo porojo zako na kuja kumtuma mjomba wako.
Rozi, Rozi.
Ah, achana mimi bwana.
Huo upofu nilokupa ni fundisho tosha.
Feti, upo hapa kwa muda huu? Siku nyingi sana sijakuona mbele yangu. Tangu nipe ile adhabu umetoka kabisa. Leo ndo umekuja. Feti, kwa nini umeamua kunipa adhabu kama hii lakini?
Hiyo ndio fundisho lako. Huyo mwanamke uliotafutiwa na mjomba wako yuko wapi?
Hapana Feti. Yule mwanamke ndio ametafuta kina mjomba na mimi sikuwa naye na nia yoyote ile. Wewe mwenyewe nadhani ulikuwa shahidi. Lakini Feti ukaamua kuchukua hasira, ukaamua kuchukua uamuzi mgumu kabisa wa kunipa ulema ambao haunistahili kabisa. Feti, kumbe kitu kimoja. Naomba basi hata unipunguzie adhabu. Unipe adhabu nyingine Feti.
Ungetaka kuhurumiwa toka mwanzo nilikuwa nakwambia. Si ulikuwa jeuri? Kama unataka kuona, nitakupa fursa ya kuniona mi peke yangu, sio mwanamke yoyote yule.
Ah, Feti, kusema kuona wewe peke yako haitoshi. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nahitajika kutafuta riziki. Nahitaji kuwa na riziki yangu Feti. Sasa ulema ambao ulionipa, mimi nitatafutaje pesa yangu? Nitatafutaje riziki yangu? Isitoshe mimi bado kijana mdogo, nahitaji kutengeneza maisha yangu ya kesho Feti. Naomba nihurumie sana Feti wangu. Naomba nitafutie adhabu nyingine nibadilishie.
Riziki zako na hela zako zipo katika mikono yangu. Namaanisha sitaki uwe na mwanamke yoyote zaidi yangu.
Lakini hata kama nastahili, haifai kunipa hivi. Naomba nihurumie, au tafuta hata adhabu nyingine unipe. Umesikia? Feti. Feti. We Feti. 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 Utakuwa ameondoka.